Zaidi. Kwengineko, serikali ya kaunti ya Kilifi imeonya wakazi wa kaunti hiyo dhidi ya kutupa taka ovyo, hususan nepi za watoto. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa idara ya mazingira kaunti hiyo, Zainab Mohamed, tayari serikali ya kaunti hiyo imepitisha sheria ya kulinda mazingira na hata kufanya hamasisho kuhusu usafi. Wanaokiuka sheria hiyo watachukuliwa hatua za kisheria. Wanaharakati wa mazingira Malindi wamewarai wakaazi kutunza mazingira. Inaarifiwa kuwa baadhi ya wamiliki wa ardhi mjini humo wanachangia uchafuzi kwa kuacha ardhi zao kutumika kama sehemu za kutupa taka katikati mwa mji wa kitalii wa Malindi.
Diapers imekuwa na changamoto hasa tunasema it's not disposable kwa sababu wakati mwingi hata kurusha kwake inakuwa ni shida. Kwa hivyo ni kwamba leo tuko hapa tunahamasisha wanakijiji wa Maweni wadumishe usafi, lakini swala hili pia tumeliona ni changamoto na tutaona vile tunavyoweza kufanya ili kusaidiana wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba disposal ya diapers inaangaziwa vilivyo ili kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa safi zaidi.
Leo tumejaribu kuleta hamasa na vile ambao tumesikia kuna act yenye iko katika kaunti yetu, it's high time we go and implement that.
Hizi diapers hazichomeki wala hazifanyiki lolote. Kwa hivyo nilikimbilia ofisi kwa Asad Sheumbe, nikazungumza naye, akanipa hapa Mr. Mwalongo, kisha akanipa Madam Zena. Tukazungumza pamoja na wakaniambia ni waite wa kazi ili tufanye usafi. Kwa siku ya leo nafurahika tuonesha kitu ambacho kilichoko ambacho ni live, na pia naomba katika ofisi yao tufanye awareness, tuje tena tukutane na wananchi tufanye usafi.
Ni jambo la aibu kwamba si wito wetu kama Kilifi County kutoa kwa hawa ambao wanatengeneza hizi diapers kwamba waweze kushughulika na ile EPR. Hii ni Extended Producers Responsibility, kwamba yeye kama ambaye ni mfanyabiashara wa kutoa hizo diapers analo jukumu la kuhakikisha kwamba hizi diapers hazichafui mazingira yetu.